Siku ya jana haikuwa siku nzuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini sio kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava pekee, bali haikuwa siku nzuri kwa taifa la Tanzania kwa ujumla, kwa sababu tulipokea taarifa za kumpoteza ndugu yetu ambaye alikuwa ni producer anayejulikana kwa jina la Pancho Latino. Amefariki dunia siku ya jana, na kwa wale ambao hamfahamu Pancho Latino, labda kwa ukaribu zaidi ni kwamba Pancho Latino alikuwa ni producer au mtayarishaji wa muziki ambaye ameshawahi kufanya poa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini vile vile tukizungumzia wale producers ambao wameshiriki kwa kiasi kikubwa kusogeza muziki wa Bongo Flava kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi hatuwezi kuacha kumtaja marehemu Pancho Latino. Ameshawahi kufanya kazi na wasanii wengi wakubwa wakubwa, watu kama wakina Dully Sykes, wakina AY, wakina Mwana FA, wakina Chidi Benz, wote wameshawahi kufanya kazi na Pancho Latino. Lakini vile vile Pancho Latino amefanya kazi kwenye studio nyingi ambazo zilishawahi kufanya poa sana. Pancho Latino ameshawahi kufanya kazi kwenye studio inaitwa Dhahabu Records, lakini vile vile mpaka mauti yanamkuta nadhani alikuwa bado akifanya kazi kwenye studio inaitwa Beats. Nadhani Beats ina mpaka sasa hivi bado inaendelea kufanya poa sana. So kwa kifupi huyo ndo Pancho Latino. Lakini vile vile kwa wale ambao hamkusikia labda taarifa hizi kabla, ni kwamba Pancho Latino alifariki dunia siku ya jana alipokuwa akiogelea katika fukwe za kisiwa cha Mbudya kilichopo jijini Dar es Salaam, na inasemekana kwamba wakati anaingia kuogelea alikuwa amekwisha lewa, alikuwa amekunywa pombe. So wakati anaogelea inasemekana kwamba maji yakawa yanamzidia, lakini watu waliokuwa eneo la karibu walikuwa wanasema kwamba anajua kuogelea, so watu walikuwa wanachukulia poa, wanaona kama ni style na nini, lakini baadaye walipostuka wakaona kwamba anakaa muda mrefu sana bila kuinua kichwa, ikabidi waingie kwenye maji na wamtoe. Wakamtoa, alikuwa bado yupo hai, wakamkamua maji, wakampa huduma ya kwanza na akakimbizwa hospitali. Lakini bahati mbaya muda haukuwa rafiki sana, Pancho Latino akafariki dunia. Hizo ndo taarifa zilizokuwepo sana sana siku ya jana. Sasa baada ya taarifa hizi, wasanii wengi na watu maarufu wameposti kwenye mitandao ya kijamii, na wale ambao pengine walikuwa hawamjui Pancho Latino siku ya jana wamemfahamu, kutokana na kwamba imekuwa ni kawaida, yani imekuwa ni tabia ambayo iliyopo kwamba mtu anapokuwa hai watu wanakuwa hawana time naye, hawataki kutoa credit, lakini anapofariki ndio wana come out, wanakuja wanasema hivi na hivi, bwana jamaa alikuwa hivi. Imekuwa ni kawaida sana kwa hapa kwetu Tanzania, lakini pengine ni duniani kote. Lakini hata Pancho Latino mwenyewe enzi za uhai wake alishawahi kuongelea tabia hii hapa. Ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 4 ya mwaka huu wa 2018 ambapo Pancho Latino kupitia ukurasa wake wa Twitter aliamua kuongea kitu kuhusiana na tabia hii ya kumsifia mtu anapokuwa ametutoka duniani na anapokuwa hai tunakuwa kama hatuna time naye. Pancho Latino kupitia ukurasa wake wa Twitter siku ya tarehe 29 mwezi wa 4 aliandika ujumbe wenye maneno yanayosema kwamba "Some Tanzanians hawawezi ku appreciate your talent mpaka watu wa nje wa kuposti au ufe ndo wataanza sifa za kukusifia. It's a shame but who cares." Hayo ni maneno ya Pancho Latino aliyoyaandika siku ya tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2018. I say rest in peace bro. Lakini vile vile tukija siku ya leo mwanadada ambaye ni muigizaji wa Bongo Movie, hapa namzungumzia Jacqueline Wolper, ameona pia asikae kimya juu ya issue hii hapa hivi, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno yanayosema kwamba ni kweli mwaya, yani Pancho ungeamka na kufa tena ungewapiga mastaa wengi sana mawe ndio ufe tena. Yani ndugu yangu umesifiwa na jana ndio wengi wamekujua, yani umejulikana jana na wengine wamekufollow. Yani Pancho unajua mpaka maproducer wenzio wamesema we ndio kiboko yao. Yani nachoomba wabongo wanafiki mchomwe na jua kwa unafiki wa kubaniana sifa wakati wa uhai. Wanafiki wakisoma tu naifuta. Hayo ni maneno ya Jacqueline Wolper siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kama ambavyo amesema hapa mwisho kwamba wanafiki wakisoma tu anaifuta. Mpaka time hii hapa hivi Jacqueline Wolper ameishaifuta posti hii kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini ujumbe mkubwa ndio huo kwamba wabongo tunapenda kusifiana baada ya kifo, lakini kabla ya hapo ni kama kila mtu anakuwa anampotezea mwenzake. Ilionekana pia kwa Kanumba, sasa hivi inaonekana kama pengo kubwa sana, lakini alivyokuwepo watu wengi walikuwa wanamponda, lakini hii imekuwa ni tabia ya kawaida sana. Wewe unaonaje issue hii? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile nikukumbushe tu usisahau kulike video hii. Wewe ambaye hauja subscribe, gusa subscribe button, na maanisha hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe chini ya hii Video maandishi mekundu hayo yaguse, yatabadilika, yatakuwa meusi, alafu itatokea kengele. Unagusa kengele hiyo, na hapo utakuwa umetisha na umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali. Asante kwa kutazama, chao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.